Basi asante sana wababa wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Huko duniani mambo ni moto na dawa ya moto basi wananzengo huwa ni moto, na huko duniani basi nyamani kama mbinguni kama asemavyo Santiago, lakini huko Israeli na Palestina huko hawajawahi wao kuwa na amani katika maisha yao yote. Hawajawahi kuwa na amani tangu Israeli iasisiwe kwa mara ya kwanza, sababu Israeli iliasisiwa, Israeli ilianzishwa na Umoja wa Kimataifa mwaka 1947 kama sikosei, tarehe 14 kama sikosei, mwezi wa 5 kama sikosei, ndio siku ambayo Israeli iliasisiwa kwa kupata baraka zote na Umoja wa Kimataifa. Umoja wa Kimataifa, na siku ambayo Israeli imeanzishwa, imetengenezwa, imeasisiwa ndio masaa 48 mbele. Yani Israeli imetangazwa leo kama ni taifa, lakini masaa 48 mbele, yani siku mbili mbele, vita vikaanza mwaka 1947. Kwa kuanzia siku ile ambayo Israeli ilitangazwa kama taifa la Kiyahudi katika ardhi ya watu wengine 947 mwezi wa 5 tarehe 14 kama sikosei, kwa baraka zote za Umoja wa Kimataifa, basi ndio siku ambayo masaa 48 mbele ndio siku ambayo vita vilianza. Vita vilianza. Acha manyang'au wamalizane. Acha matapeli wamalizane. Sasa tangu vita vimeanza kipindi 947 na 8 ndo vita vimeenda, ndo vita vimeenda, ndo damu zimemwagika, ndo damu zimemwagika mpaka wanauana mpaka, kwa sababu kuna wengine wanasema hapa, oh, Mpoki wewe, kwa hiyo sasa unashangilia vita, unashangilia damu kumwagika, unashangilia. Hamna anayeshangilia, ila mimi ni nani leo? Mimi ni nani? Mimi nipo kwa ajili ya kukupa taarifa, nipo kwa ajili ya kukupa maarifa, nipo kwa ajili ya kukuchambulia tu, ili uepuke kuishi maisha michongo michongo, ili uache kuwa mtumwa wa mataifa ya watu wengine. Kwa sababu unakuta Mwafrika, wewe ni Mwafrika unashangilia Israeli. Wewe ni Mwafrika unashangilia Palestina. Tena unaumia kabisa moyoni. Unaumia kwa sababu tu ya misingi pengine ulivyoaminishwa. We have been conditioned. We have been Hii ni kwa sababu tumekuwa yani kwamba Wakristo wameambiwa kwamba Israeli ndio sehemu yao takatifu, na hapo ndipo shida inapoanzia. Wewe ni Mwafrika lakini ushaambiwa na pasta wako kwamba Israeli ni sehemu takatifu. Ukibariki Israeli, ukisupport Israeli, basi naona kuwa umebarikiwa. Na pia vile vile basi unakuta Afrika nzima Wakristo wanasupport Israeli wakiamini kwamba wanabarikiwa, lakini tangu Wakristo wamekuwa wakiombea Israeli, Wakristo hawajawahi kubarikiwa. Tangu Wakristo wamekuwa wakiombea Israeli hawajawahi kubarikiwa, isipokuwa mimi naona labda Wakristo wamekuwa wakiharibikiwa zaidi, lakini kubarikiwa sijajua, labda wamekuwa wakiharibikiwa zaidi. Na pia vivyo hivyo upande wa pili Waislamu pia wao wenyewe wanaisupport Palestina katika misingi ya Kiislamu kwa sababu ya udini. Kwa hiyo unakuta wote katikati zao wameshavurugwa, wameharibika. Kwa hiyo huyu anavutia huko na mwisho wa siku wanaanza kuuana wao kwa wao. Na moja sababu kubwa inayochangia vile vita pale, sababu kubwa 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 mpaka sasa hivi wanamang'anyuana, wanamalizana, ni dini. Ni dini na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa Hamas wameonyesha umwamba. Wameonyesha umwamba sana. Lakini fahamu ya kwamba Israel hawana msamaha, ni watu wenye roho mbaya. Hamas ndio tunafahamu watu wanajitoa kafara sana, wabishi duniani, wagumu, wanapigania ardhi yao. Lakini mtu anayepigana naye ndio hataki kuelewa, hataki kujua kabisa, kwa sababu Wayahudi wanatumia Jewish Talmud. Jewish Talmud wana kitabu chao hicho kinaitwa Jewish Talmud, hicho wanakitumia, hicho ndo wanakisoma hicho Wayahudi. Balaa. Balaa tupu duniani hicho kitabu. Ni hatari mno, wanakisoma yaani hicho kitabu wanafundishwa watoto kwamba Wayahudi ni the best, wao ni bora kuliko wengine. Ndio tumeona hapa, tumeona kweli huko Gaza kumechafuka. Gaza kumechafuka. Wanasema sema tena kimenuka huko Gaza. Sema tena kimenuka huko Gaza, kumechafukwa. Hamas wamechachamaa. Hezbollah pia wanaunga, wanasema hatuwezi kuacha Hamas wapigane wenyewe. Hezbollah na makundi mengine wanasema hatuwezi kuacha Hamas wapigane wenyewe. Hamas wana vyombo vya kisasa. Hamas wana drones za kisasa. Hamas wana mpaka parachuti. Unafahamu masiala ni mpaka parachuti wanazo. Wanaingia mtaa kwa mtaa, lakini wanakufa wengi. Pigana yao, yani pigana ya Hamas ni total war. Sasa Mossad walizembea wapi? Mossad walizembea wapi? IDF walizembea wapi? Maafisa usalama wote walizembea wapi? Sasa hivi sasa Israel wanagharimika. Shida ni kwamba wao wamekufa Wayahudi pale kama 500 hivi na zaidi kwenda 600 wamekufa. Sasa wakishakufaga hivyo wao wanafanyaga kisasi kitakatifu sana. Wayahudi wale wanafanya kisasi ambacho cha kawaida, wanaua sana. Yaani Wapalestina mpaka hivi ninavyoongea wamekufa wengi sana, mashambulizi yanaendelea na wale Hamas bado wanasonga mbele. Kwa hiyo unakuta hali ni pevu. Sasa angalia, nikusomee kitu kimoja sasa, angalia kinachoendelea. Jinsi damu inavyomwagika hapo Mashariki ya Kati. Angalia. Angalia ndio nakusomea hapa jinsi hali ilivyo mbaya. Hali ilivyo mbaya. Angalia nakusomea kidogo tu ndugu yangu, usipate shida. Nisikilize mimi. Mwaka 2008, sikiliza. Mwaka 2008 walikufa Palestina 3202. Wakafa wa Israeli 853. Mwaka 2009 walikufa Palestina 7460, wakafa wa Israeli 123. Mwaka 2010 walikufa Palestina 1659, wakafa wa Israeli 185. Angalia hiyo. Mwaka 2011 walikufa wa Palestina 2260, wakafa wa Israeli 136. Mwaka 2012 walikufa wa Palestina 4936, wakafa Wayahudi 578. Mwaka 2013 walikufa wa Palestina 4031, wakafa Wayahudi 157. Mwaka 2014 walikufa wa Palestina 19860, wakafa Wayahudi 2796. Mwaka 2015 walikufa wa Palestina 14813, wakafa Wayahudi ama Waisraeli 339. Mwaka 2016 walikufa Palestina 3572, wakafa Waisraeli 222. Mwaka 2017 walikufa Palestina 8526, wakafa Waisraeli 176. Mwaka 2018 walikufa Palestina 31558, wakafa Waisraeli 130. Mwaka 2019 wakafa Wayahudi wa Palestina 15628, wakafa Waisraeli 133. Mwaka 2020 walikufa wa Palestina 2781, wakafa Waisraeli 61. Mwaka 2021 walikufa wa Palestina 3251, wakafa Wayahudi 52. Mwaka 2022 toka mwaka 2023 bado wameendelea kuuana. Sasa unasema oh, Mpoki unafurahia? Hamna anayefurahia vita. Hakuna anayefurahia vita. Ila mimi ni nani leo nipingane nao? Mimi ni nani leo? Mimi ni nani leo waungwana? Na migogoro hii na vita hivi, vita hivi vya Palestina na Israeli Vya miaka mingi sana. Japo Hamas wamepambana, lakini gharama ya Hamas wanaolipa ni kubwa. Sababu Israel hawezi kubali kuiachia. Israel hawezi kubali, hawezi kubali. Baada hapo niseme wazi kwamba nawaalika ndugu zangu ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Nawaalika ndugu zangu ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mtapiga simu namba 0787 1452 65, 0787 1452 65 kwa ajili ya kujiunga na Baba wa Kivita na Historia ya Dunia kwenye group la WhatsApp. Hii namba ni WhatsApp tu. Upate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo ya kuungaunga. Sasa nasema hivi, Hamas wapambana kufanya wao, Hezbollah waingie pale wafanya wao, sijui Irani awasupport anavyojua yeye, sijui nani wawasupport Hamas inavyotakiwa, wawasupport Hamas inavyotakiwa, lakini wafahamu ya kwamba katika moja ya kiapo ambacho Wayahudi wanakula katika kitabu chao cha Jewish Talmud, katika kitabu cha Jewish Talmud, katika moja ya kiapo ambacho Wayahudi wanakula ni kwamba Jerusalem ni ardhi takatifu. Jerusalem ni mji mkuu wao. Jerusalem ni mji mtakatifu kwa Wayahudi. Ndivyo wanavyoamini wao. Hivyo basi Wayahudi hawako tayari na hawawezi kuwa tayari hata siku moja kukubali kuiachia. Lengo lao kubwa ni kuifuta Palestina yote. Ni kuifuta Palestina yote. Lengo lao kubwa ni kuifuta Palestina yote. Ndio lengo lao kubwa hilo. Ndio lengo kubwa hilo, kuifuta Palestina yote. Sasa angalia sasa hivi watu zaidi ya 30,000 40,000 wanakimbia makazi yao. 40,000. Angalia wakati huo huo, sawa, watu zaidi ya 1,000 kwenda 2,000 mpaka sasa hivi wameshaaga dunia. Wakati huo huo watu zaidi ya 6,000 ni majeruhi mpaka hivi ninavyoongea. Na Hamas wamechechamaa, Hezbollah wamechechamaa, si nani wamechechamaa, lakini imekuwa ni aibu kubwa safari hii kwamba Israeli wamejisahau. Wamejisahau pakubwa sana kipindi hiki, wamejisahau sana Wayahudi. Mossad imefeli sana, intelijensia ya Israeli imefeli sana. Na mwaka 2022, mwaka 2023 umekuwa ni mwaka mbaya sana kwa Israeli, kwa Ufaransa, kwa Marekani, kwa Ukraine. Safari hii hali ni mbaya kote. Kote. Kwa mambo ni mukide, mukide. Mambo ni ya moto. Dawa ya moto ni moto. Tuko sisi huko kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako. Ni amani, amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Mzaa mzaa wa mbuzi, kwa bahati mbaya mtoto akajisahau akampanda mama. Mambo ni ya moto, dawa ya moto ni moto. Ya Mungu ni mengi, ya kuku yake ni manyoya, ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu. Mgogoro wa Palestina ni mgogoro wa karne wa miaka mingi. Ulikuwepo mgogoro huo kabla si hatupo, na mgogoro huo umeendelea kuwepo, na vita Palestina na Israeli wataendelea kumang'aniwa na kupasuana kadi mpaka mmoja akubali matokeo.